Ni Mikiki Mikiki moja kwa moja kutoka hapa eneo la Kome ndani ya eneo bunge la Ndhiwa ndani tena ya kaunti nzima ya Homa Bay, kaunti namba 43 kitangulizo 0. Na hapa natangamana na gavana wa eneo hili ambaye ama wa kaunti hii ambaye ni Gladys Wanga. Angalau anibie siri mawili matatu, nataka kufanya mambo mazito kabisa, na hapa ndipo watajenga akademia kubwa kabisa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Homa Bay, kwa ushirikiano na serikali ya kule Austria sambamba na akademia ya Akakoro ambayo mara nyingi inafahamika kule maeneo ya Nairobi, kule mji mkuu wa Kenya. Niseme naye gavana mwenyewe mawili matatu. Mwanzo gavana, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki.
Asante sana, nimefurahia sana kuwa ndani ya Mikiki Mikiki na nimefurahia sana kwa sababu Mikiki Mikiki imekuja mashinani ndani ndani sana ya Homa Bay hapa Kome, ambayo tuko pamoja na Akakoro ile Sports Academy ambayo iko kwa sasa iko huko Korogocho, na serikali ya Austria ambao wamekubali kwamba wanataka kutengeneza academy kubwa sana hapa ya sports. Hii academy itakuwa na uwanja 4 kubwa za soka, alafu itakuwa na shule, alafu itajenga hospitali na mambo mengine kwa mujibu ya community ya hapa, ambayo itakuwa na accommodation hapa. Sasa wale watoto ambao watakuwa wamekuja kusoma watasoma na pia wacheze soka. Baada ya kusoma wanacheza soka, na tunatarajia, na hii inaanza watoto ambao wanaanza miaka 8 mpaka miaka 14. Kwa hivyo tutakuwa tunawakuza wakiwa bado wadogo. Na sasa tunatarajia kutoka hapa Homa Bay watoto wetu watacheza FC Barca, watacheza Arsenali, watacheza sijui kama niite Man U ama niwachane na lakini watacheza huko kote. Sasa kwa hivyo tumefurahia sana hii mradi. Na apart from that, pia kutakuwa na kazi ambayo itapatikana kwa wakazi wa hapa. Kazi ya kufanya kwa hiyo academy itakuwa ya wakazi wa hapa. Kazi za kuuza, kujenga manyumba hapa ya kuishi kwa walimu na wale watu wengine itakuwa hapa. This is going to be the center of attention for soccer. Na nikwambie, the one thing, hii area ambayo tuko Kome, Kanyamwa. Kanyamwa ndio wametoka Gor Mahia.
Ndio mizizi yao ipo.
Gor Mahia wako hapa, mizizi inatoka hapa. Kwa hivyo soka ambayo itatoka hapa itakuwa soka ya maana kubwa sana
Kwa hiyo tuseme hata hapa ndipo pia Gor Mahia watategemea kutoa talanta, manake ni nyumbani.
kabisa. Ile discussion ambayo tuko nayo na Gor Mahia, watakuja hapa, watatoa talanta hapa. Si Gor Mahia peke yake, hizi timu zetu zitakuwa, kwa sababu si watoto wa Homa Bay peke yao watakuwa hapa, itakuwa watoto kutoka Kenya nzima na pia kutoka nchi jirani. Yeah.
Mheshimiwa, pia ukiangalia Akakoro na Austria amechagua kwamba Homa Bay ndipo. Hii nini kinapita kwa akili yako ukiona hilo?
Nimeshukuru sana Mungu kwa sababu ni favor ya Mungu imetufanyisha sisi kati ya kaunti za 47 Akakoro imetoka Nairobi imesema ikuje Homa Bay, na si tu Homa Bay, si Homa Bay town, ikuje Ndhiwa, na si Ndhiwa town, ikuje hapa Kanyamwa, hapa Kome. Tuko na bahati kubwa sana na mimi nimeshukuru sana. Kwa hiyo tuko hapa pia na MCA wa hii area na minister wetu wa sports. Tumeshukuru sana kwa ajili ya hii.
Na gavana ndo umeingia kama gavana tena hapa ndani ya Homa Bay na ndo muhula wako wa kwanza kabisa. Labda mbali na hii akademia, labda unataka kufanya nini katika upande wa spoti kijumla?
Sasa tumekuwa na kufikiria sana hii mambo ya sports na vile tunaweza kukuza talent ya sports katika Homa Bay. Sisi tumekuwa tukirun ile tournament, tumekuwa tukifikiria labda tujenge ile league ya county na pia team ya county. Na kwa saa hii tunajitayarisha na under 19 teams mbili ya wasichana na ya wavulana ambao watacheza katika ile tournament ya Talanta Hela, ile itachezwa mwisho wa mwaka. Itachezwa na kaunti zote 47. Sisi tuko na matarajio kama Homa Bay kwamba ile kikombe ni sisi tutarudi nayo hapa Homa Bay. Pia sasa hii tunamalizia kujenga stadium yetu ya Homa Bay na iko imekuja vizuri, mwezi mmoja miezi miwili itakuwa pia hiyo stadium imeisha na tuko na uwanja mzuri wa kuchezea soka pale. Apart from soccer alone, pia tunaangazia zile michezo mengine ambayo tunaweza kuzidevelop na tudevelop watoto wetu waweze kuzicheza kwa for purposes of making money. So tuko na maangazio sana Katika mambo ya sports. Tuko, we are serious about sports, and not just sports for the sake of sports, but sports for the sake of making our youth to get some income and livelihood from sports.
Na hapo hapo kwa uwanja wa Homa Bay, labda uwanja unakaaje, kwa gharama gani, na mnahakikisha ukuwe wa kimataifa kiasi gani?
Phase ya kwanza ya uwanja iko sahihi, inamalizika milioni 300 ilikuwa imeanzwa na predecessors wetu, tunaimalizia. Itakuwa na phase ya pili ambayo tunaongea na Ministry of Sports, wametuhakikishia. Wakati rais alikuwa hapa alihakikisha ya kwamba amesema hiyo uwanja umalizwe tena ile phase 2, na tunataka kuiweka kwa standards za kimataifa zaidi, na we will have one of the best stadiums in the region.
Na ikisha yote gharama ngapi yote itakuwa imegharimu?
Itakuwa imegharimu milioni 360. Ndio.
Asante na kila laheri.
Asante sana.
Niseme na
MCA pia aseme kidogo.
mwakilishi wa wadi hapa ni Kosewe.
Hapa ni Kanyamwako Sewe, tunapatikana Ndhiwa constituency.
Angalia mradi umekuja nyumbani kwako nako tawala. Unasemaje?
Ninaweza nikasema nina furaha tele kwa sababu hapa Homa Bay tuko wadi 44 na ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndiposa tumepatikana kama wenye bora, tukachaguliwa ndio tupate hii mradi. Vile vile tunaweza kushukuru gavana wetu kwa sababu wakati ambapo tulikuwa tukitembea na yeye alikuwa akitoa ahadi tele kwa raia na alikuwa akiwaambia atatimiza. Kwanza alisema atatuletea barabara. Leo hii vile mlikuwa mkifika, vile mlikuwa mkikuja hapa, mmeona barabara ikitengezwa, na vile vile siku ya leo nimesikia akitoa ushuhuda hapa ya kwamba tutapata maji safi na vile vile tutapata stima, tutapata hospitali bora kutokana na huu mradi ambao unakuja kutoka Austria.
Na hapa Talanta ndo nyumbani Gor Mahia.
Naweza nikasema hata ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiangalia kwa undani Gor Mahia yenyewe, Gor Mahia ilianzia hapa na hapa ndio mahali ambapo alizikwa Gor Mahia mwenyewe. Na tunasema tulikuwa tukiomba kwanza kwa ile serikali iliyopita tulitarajia wajenge stadia hapa kubwa kwa mjadili ya kuleta Gor Mahia kama timu aje wakacheze hapa, kwa sababu hapa ndio mahali penye walipata jina yao. Na kulingana na mradi huu inamaanisha ya kwamba kuanzia leo hata Gor Mahia penye watakuwa wakifanya practice, hata vile vile mahali penye watakuwa wakikuja hapa kuleta matimu kutoka mahali pengine, sisi tunaona itakuwa ni faida sio tu kwetu, lakini vile vile kwa Gor Mahia, kwa sababu unajua fans wengi sana wanatoka mahali hapa Homa Bay, fans wa Gor Mahia ni kwa sababu hapa ndio kwa kina Gor Mahia kwenyewe ndani.
Gor Mahia alikuwa nani?
Sisi tunaweza tukasema alikuwa bingwa. Wacha kwanza niseme alikuwa babu yetu hapa, na tena alikuwa kama shujaa, kwa sababu unajua enzi zile watu walikuwa wakienda kwa vita, na ukiona wale wenye walikuwa wanajitokeza ili wapiganie nchi na vile vile wapiganie eneo lao, Gor Mahia ndio mmoja wa wale mababu zetu wenye tulikuwa tunajua ukitaja jina yake hasa wakati wa vita unajua vizuri kuna kibarua hapo.
Niambie unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Mheshimiwa Nicholas Owaka.
Kila laheri.
Asante sana.
Nataka mwanzo hapa niseme na Lucas Mott, yeye ni mmoja kati ya wakuu ndani ya akademia ya Kakoro ambaye iko Korogosho ama Korogocho kule Nairobi, Kenya. Angalau pia wamekuja sasa mashinani. Lucas Mott, tell us more about this project.
Mambo at first. How are you?
Fiti kabisa.
Yes, yes. So it's going to be a big project for the Kenyan football, and we invite everyone to participate and to help in realizing it. In the fields that you see behind us, where there's now like a small swamp, in future there will be 4 football fields, a residential football academy, and most importantly also a school. So it will be a combination of education and sports, and just if both of the things work well together, we can produce world-class players.
Tell us more about the construction. When will it start? When will it end?
So we will start with the construction of the football fields in mid of April. We target 14th or 15th of April that the graders come and start constructing the football fields. Yeah. And after that, we very fast will build the school and also the accommodation for the residential players, meaning By January, we want to open the school for the public.
January next year?
January 2024, yeah. Basically we can say that the process of construction is very fast, but the children moving in will be in January, so the completion will be maybe in November.
Tell us more about Akakoro. Since 2013, you have been here in Kenya.
Yes. It's an Austrian-Kenyan partnership program that was founded by the former Austrian national team captain Helmut Kögelberger and his son. And since then we have supported over 350 children, produced good players for the KPL, for the NSL, and changed the lives of the children. We are working in Korogocho slum, and our biggest successes, when you want to see it, are the children that now have a future. But we also had tremendous sportive success. In 2015, if you can remember, our under 11 defeated FC Barcelona's under 11. In 2016, we won against Atletico Madrid and Borussia Dortmund. So there's tremendous talent in Kenya, and it's our job to nurture that talent.
Tell us more about your main aim as Akakoro.
There are two main goals that we have. The first goal must always be create future community leaders through football and through education. And the second big aim that we now have, yeah, through such an infrastructure is to create the best players available, yeah, for the national team. Meaning our goal is not to produce players for the Kenyan Premier League, but for the English Premier League or for La Liga or Bundesliga. Just a week ago, we said goodbye to a female player, Sylvia Makungu, when she was leaving for Austria, where she is playing in the Bundesliga side. Now, this should be something that we want to do very regular, and our goal will be to produce 2 to 3 world-class players every year in the next 5 years. Yeah.
All the best.
Thank you very much.
Thank you so much.
Asante sana.
Kabisa.
Kwanza naitwa Owur Calvins. Hii mradi itatusaidia kukuza talanta, pia tutapata kazi mingi kutokana na hii mradi. So kwa hivyo sisi kama wanakijiji hapa tunashukuru na tunashukuru kwa moyo yetu yote. Yeah.
Naona kama hapa mtatoa wanasoka wakubwa ambao labda siku moja wataichezea Gor Mahia na hata Harambee Stars na hata kwenda ng'ambo.
Yes, hapa tutatoa wanasoka wakubwa sana, na kutokana na history ya Gor Mahia itatupea nafasi kukuza talanta kutoka kwa wanafunzi walio hapa karibu na hata kutoka kaunti zingine. Kwa hii mradi nadhani itasaidia Kenya mzima, si wana Homa Bay County pekee.
Gavana Gladys Wanga, gavana wa aina gani?
Tunashukuru gavana kwa kuleta mradi hii cause tangu mimi nizaliwe sijaona mradi kama hii ikiletwa huku. So tunashukuru gavana na tunamwombea kuwe na maisha mzuri cause hii mradi itatusaidia sana sana.
Ninashukuru. Jina langu ni Bernard Nyero, mkazi wa hapa. Hii mradi tunashukuru sana kwa sababu kati ya counties 47 yetu ndio imechaguliwa. Tena unaweza ona barabara tayari inaendelea kujengwa, tena stima italetwa, maji italetwa, na wale watoto wenye watakuwa na talent ya kucheza pia wengi watatoa. Kuna percentage tumeelezwa itakuwa inatoka hapa. So mi naona hiyo ndio njia mzuri ya kuendelea, na tunashukuru serikali ya county ya mama wenye ametuangalia kwa macho mazuri, ameona tusaidike
Unaona ameileta kijijini kabisa hapa Kome.
kijijini kabisa, vile alivyosema about 1 or 2 kilometers away ndio boma ya legendary Gor Mahia. Sasa at least wageni watakuwa wanatoka Nairobi na nje ya nchi, na tutakuwa at least hata tupate dola moja mbili foreign exchange. Hatu umeona ambassador amekuja hapa, hii ni mara ya kwanza probably tangu independence ambassador wa nchi kubwa kama Austria kuja kukanyaga hapa, na amevaa gumboots. Next time atakuja akivaa slippers, sababu kila mahali itakuwa imekuwa paved vizuri. Yes, tunashukuru.
Gor Mahia mwenyewe alikuwa mtu wa aina gani kama unamsikia?
My grandfather alikuwa mtu wake wa mkono. Sasa mimi niko na first hand story, na ni story ndefu. Ni mtu shujaa na At least umeona shamba vile iko. Amefanya at least tuko na shamba. Hata hii kiwanja yenyewe yeye ndiye alisema iwachwe ng'ombe iweze kupita ikienda mtoni. Pale mbele kuna mtoni. Na kuna hata ukiangalia kuna mti moja huwezi ona, ni mbali kidogo, lakini yenye alipanda in 1910s huko na bado iko mpaka leo.
1910.
Huko babu yangu mwenyewe alitueleza hii, mzee ndiye alipanda na alisema hii ni njia ya ng'ombe kwenda ku mtu asilime, na vile unaweza ona hakuna kutoka siku hiyo.
Leo hii inakuja kuwanufaisha na jina lake limepewa timu kubwa Gor Mahia.
Ndio sababu unaona hiyo timu pia hata ikididimia kidogo kidogo unaona tena imerudi, haitawahi enda chini. Na saa hizi sasa watoto wa hapa, wajukuu wa Gor Mahia ndio hao watakuwa kipaumbele wa kuingia national team.
Kila laheri, mafanikio yamekuja nyumbani.
Asante sana mzee.
Fred Arocho, mradi mkubwa kama huu umekuja hapa Kome mashinani kabisa. Kakoro wamekuja, ushirikiano wa Austria, ushirikiano wa Homa Bay County. Gladys Wanga anafanya mambo
Naam, hapa kwa kusema ukweli kazi inafanywa. Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza niliweza kumweleza gavana wa Homa Bay kuhusu mradi huu, aliukaribisha. Kuukaribisha kiasi cha kwamba akafanya mwaliko, akawaita watu Kakoro hapa, akaweza kukuwa na mazungumzo na wao, mazungumzo ambayo yamekuwa kwa zaidi ya mwezi moja, na leo ndio imekuwa kilele cha mazungumzo yale, na kama ulivyosema hapa kitakuwa ni makao makuu ama kitovu cha kandanda maeneo haya.
na wanajamii wameupokea mradi kwa uzuri, manake talanta pia zitakuwa zinatoka hapa na hapa ndo mizizi ya Gor Mahia ipo.
Ni kweli, kwanza jamii hapa itanufaika pakubwa, watanufaika na mwanzo hali ya biashara, pili vipaji, kwa sababu katika mkataba ambao leo balozi wa nchi ya Austria ameweza kutia kidole chake, unasema kwamba wakaaji wa hapa Homa Bay watanufaika kiasi kikubwa, kwa sababu kando na ajira ambazo watakuwa wanapata, vijana ambao watakuwa wanachukuliwa katika akademi hii watakuwa wanatoka papa hapa. Asilimia 30 ya wale vijana ambao watakuwa hapa katika akademi hii watakuwa wanatoka hapa Homa Bay. Usisahau kwamba akademi hii itakuwa inabeba zaidi ya wanafunzi 150 kutoka kote nchini Kenya. Inamaanisha kwamba Homa Bay pakubwa itakuwa inanufaika.
Mungu akupe nini Arocho kufanikisha mradi kama huu?
Sio mimi, ni Maulana. Unajua wakati mwingine mimi husema Mungu anakutumia wewe kuweza kufikisha maono ya wengine. Sisemi kwamba nitaichukua kama ni mradi wangu. Mimi nasema hii ilikuwa tu ni maono ya walio hapa. Mungu naye akanitumia tu, kwa sababu jamaa tulikuwa tunafanya naye mahojiano kama mwanahabari, akaniambia kwamba angelipenda kununua sehemu ya kuweza kutengeza academy. Nikamwambia ukiwa hapa Kenya, mimi Arocho ni mwanahabari wa michezo, hautonunua ardhi. Nitajaribu nimtafute baadhi ya hawa magavana, yule atakaye atakubali ataweza kupata nafasi ya kuweza kuwa na akademia hii. Na kwa kusema kweli, gavana Gladys Wanga ambaye ndio gavana wa Homa Bay amekuwa mtu ambaye amesimama pakubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili limetendeka hapa. Maanake ni yeye ndiye ameweza kuwapatia zaidi ya ekari 20 ili wao kuweza kuweka mradi huu. Kongole kwa gavana Gladys Wanga kwa maono yake na kazi yake ambayo anafanya hapa Homa Bay.
Miradi kama hii ina maana gani kwa soka ya Kenya?
Ni mradi ambao utapatia soka ya Kenya faida, sio sasa. Itawapatia faida kama miaka 10, 15 zijazo. Maanake itachukua kama miaka 8 kuweza kumaliza mradi huu ambao utatezwa kama walivyosema miaka 8, alafu baada ya pale tupatie tena miaka 10. Itakuwa kama miaka 18 hivi ndio tutaanza kuona matunda, kwa sababu wale vijana ambao watakuwa wanachipukia hapa sasa watakuwa wamekua na watakuwa sasa wameingia. Na ndio shida ambayo tumekuwa nayo hapa kwetu Kenya, kwa sababu hatuna miundo msingi. Sisi kandanda yetu huwa ni patapotea, lakini sasa itakuwa patapotea. Tutakuwa tunakuza vipaji kutoka katika umri wao mchanga kabla wao waweze kuingia katika ukubwa wao.
Asante.
Asante.